Odinga amehimiza wapiga kura kutoka ngome yake ya Nyanza wajiandikishe kwa wingi. Raila alisema ufanisi wake katika uchaguzi utaamuliwa na idadi ya watu waliojiandikisha katika ngome zake. Akihutubu kwa lugha yake ya mama katika eneo bunge la Rangwe, Raila alisema anafuatilia kwa makini mienendo ya wapinzani wake.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na washirika wake walikuwa wakihudhuria hafla ya mazishi katika eneo bunge la Rangwe, kaunti ya Homa Bay, ambapo siasa za urithi wa mwaka 2022 zilisheheni. Akiongea katika lugha yake ya mama na wakazi hao wa ngome yake, Raila alisema hana haraka ya kutangaza nia zake za kisiasa.
Abiro neno kaka ukawo kura mondi.
Kwanza nitatazama sajili ya wapiga kura kabla ya kutangaza uaniaji wangu wa urais.
Joma ni ka gi ni nawacho ni Raila noselando kucha ni kan odhi chung' ma gima jok nowacho ka ok awacho.
Vyombo vya habari vitatangaza kwamba Raila atawania urais.
Kinara huyo wa upinzani alihimiza wafuasi wake kuhakikisha wanajiandikisha kwa wingi kuwa wapiga kura wakati wa zoezi lijalo la kusajili wapiga kura.
Ok anyal chung'
Siwezi kuwania urais ikiwa wafuasi wangu hawajajisajili kuwa wingi kuwa wapiga kura. Wafuasi wangu sharti wajisajili kuwa wapiga kura, ikiwa ni pamoja na wale ambao hawakujisajili hapo awali.
ka intie kura milion 2.
Wabunge walioandamana na Raila walighadhabishwa na kile walichotaja kuwa hatua ya naibu rais William Ruto kusababisha migawanyiko serikalini.
He has been given another 10 years in government. Instead of working, he is busy arguing with his boss.
There are some leaders in this republic who think they have a monopoly of God, who think that the Bible was made for them. Whenever they are caught pants down and bottoms up, they run to the next church.
Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alihimiza kuwepo hali ya kuvumiliana kisiasa kabla ya kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, akisema hata vyama vya walio wachache vinastahili kupewa nafasi ya kushawishi wapiga kura.
Na sisi tunataka tuwe na siasa za amani, ya kwamba matamshi ya kusema oh, mtu fulani hawezi kanyaga hapa, chama fulani hawezi kuja hapa, hayo matamshi yalipitwa na wakati.
Kevin Wachira, Dira ya Magwiji.